Chukueni hii. Harmonize ni msanii ambaye kuna kitu anakitafuta ambacho kikija, yani akija kukipata, oya nyie bado selusi tu kashamaliza kila kitu hapa, sio hapa tu, Afrika Mashariki yote na kati, hamna mtu yoyote anayemweza kimuziki Harmonize, hamna mtu yoyote anayemweza kiuandishi, yani peni na karatasi, mtu akatulia hivi muuni akawa anachora hivi, hamna kitizia, hamna. Kuna watu sasa hivi wana akaunti zaidi ya 4. Hii moja kumtukana Harmonize tu miaka yote.
We.
Moja onyesha anafanya nini? Anajiona good, safi. Ile ukienda kule fake kule, anatukana maskini ya Mungu, ile tu sije kuliona hata siku moja. Anamtukana Harmonize. Harmonize anacheki ana good. Kikubwa yeye anaamini kazi yake yeye ni kuhakikisha mziki wake kitaa unapenya Bongo Flava, Asia na dunia. Na hilo amefanikiwa na 2023. Hii ni 24 hii. Maskini ya Mungu, mtakuja kukubali.
Tayari kwisha.
Mwaka umeisha, tumeanza mwaka mpya. Labda unamwambia nini Harmonize kuhusu mwaka huu 2024?
Maledi yoyote makubwa wamethibitisha kwamba Harmonize ndiyo msanii aliyofanya vizuri na 2023.
Radio zote
zote kubwa. Kubwa nikisema TBC ndo namba moja top. Si serikali ndo nakuja Clouds, EFM na Wasafi wenyewe wanajua hilo swala. Wanashindwa tu kutweet. Wazungu walishamthibitishia kwamba wewe ndo msanii bora sasa hivi wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa wewe unapinga nini hata kama akiongea?
Watu weupe waliona.
Watu weupe wameona, wamempa tuzo tatu na zile tuzo tatu zile zote chini pesa zimeandikwa hii tuzo ya nini? Hii tuzo au watu wanajizima data na akapewa ile clown kwamba wewe ndo king sasa hivi. You know what I'm saying, my friend? Sasa shida ni nini? Kwa hiyo huu mwaka na 2024 bado niko na yeye. Kama alivyoongea na 2023 kwamba yeye ndo mkali. Mimi naamini huu mwaka ndo ataburuza kabisa. Huu mwaka Harmonize ndo niliongea mara ya mwisho. Huu mwaka Harmonize, waandishi wa habari wote mtaenda kumpigia magoti nyumbani kwake.
Sasa fanyaje?
Albamu hii inatoka kesho kutwa hapa. Huu mwaka waandishi wote wa Tanzania ambao mlikuwa mnamuongelea vibaya Harmonize, mtaenda Konde Gang, mtafungua geti, mtapiga pale magoti, mnatembea mdogo mdogo hadi pale kwenye swim.
Kuna watu walikuwa wanamsema vibaya.
Media nyingi sana Harmonize hazimkubali. Sijui kwa nini. Leo mbaya, mimi najua sio anatumika na upande fulani, sio mbaya, lakini Harmonize anathibitisha kwamba hata kama mkitumika, mitandao inaonyesha nini unafanya. Kitaa kinaonyesha nini unafanya. Yaani kitaa kinaonyesha huyu mtu anafanya nini. Mtandaoni unajua unafanya nini. We bana banua huko, usipige ngoma, usipige ngoma, kina Dingano ngoma zitapigwa mwanzo mwisho. Au sio bana? Kwanza timu Konde tu tukipiga ngoma hizo kwanza inatosha. Wengine wakae pembeni. Tuko kibao tunahesabika. Yaani tuko, yani tunajuana. Tuko kibao, yani Tanzania mzima hii 95 ni Konde Gang. Hiyo tano hiyo ndio peleke upande wa pili huko.
Asilimia
95. Asilimia 95 hiyo chukua mashabiki wao wa kwetu wote wanampenda Harmonize, kwani uongo? Yeye peke yake ndo ameshindwa kutoa naye collab toka atoke. Wengine wote ambao wanamkataa wameshapita collab.
Yeye.
Umeelewa sijui? Peke yake. Kwa hiyo Harmonize huu mwaka tajiri, tembo, twiga, panya, nyani, si mtamuita hivyo? Kunguru, muiteni majina yote. Wengine mna page fake, mnajifanya huko page yenu miausho, mnaenda kwenye page fake, unamtukana jamaa wangu. Matusi kibao, lakini mimi ninajua kwamba huyu amenizunguka, nafahamu. Kuna watu sasa hivi wana account zaidi ya 4. Hii moja kumtukana Harmonize tu miaka yote.
We.
Moja onyesha anafanya nini? Anajiona good, safi. Ile ukienda kule fake kule, anatukana maskini ya Mungu, ile tu sije kuliona hata siku moja. Anamtukana Harmonize. Harmonize anacheki ana good. Kikubwa yeye anaamini kazi yake yeye ni kuhakikisha mziki wake kitaa unapenya Bongo Flava, Asia na dunia. Na hilo amefanikiwa na 2023. Hii ni 24 hii. Maskini ya Mungu, mtakuja kukubali. Amejisemea Mwijaku, Nyamwika amesimikwa kwamba bana wewe Nyamwika, wewe sasa hivi wewe ndo mfalme, ndo king. You know what I'm saying, my friend? Wa Dar es Salaam, Kenya, Uganda, Burundi, wapi kote unapiga bakola. Hamna mtu kama Harmonize. Na wanalifahamu hilo swala. Hebu kachukulia juice ile na maji. Umeelewa sijui? Ndio maana mimi nasema Harmonize anaimba vitamin music. Mimi nahisi watu wananielewa, wanaenda Cuba wananielewa. Harmonize ukisikiliza nyimbo zake. Yaani ukisikiliza nyimbo za Harmonize, alafu chukua nyimbo, yaani wewe tathmini, usilete ushabiki. Sawa? Twende kwenye point na hoja. Chukua nyimbo za Harmonize. Sikiliza vizuri tu. Sawa? Alafu chukua nyimbo za wasanii wako wengine, alafu sikiliza. Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Unatoka na nini hapo? Yaani kuna kitu ukisikiliza kwa Harmonize kuanzia beat anavyoimba mpaka anavyoenda, anavyoshuka, anavyonini, unajua kabisa huyu msanii kuna sehemu anaitafuta.
Sio, unanielewa? Yaani unajua kabisa huyu jamaa kuna sehemu anaitaka. Yaani sawa sawa na mwanafunzi darasani. Yule mwanafunzi anayefanya vizuri, alafu ana namba 2. Namba 2 yani anapitwa kwa maksi 10 au 5. Kila akijitahidi, si ndio bana? Lakini huyu wa juu kila akimwangalia huyu wa chini, akimwangalia huyu wa kwanza anayechukua kila siku, akimwangalia huyu namba 2 jinsi anavyokuja, kama anajielewa atasema huyu kuna dunia anaitaka. Wala pingi. Yeye kweli anajua, yeye kweli yuko vizuri, lakini anajua kabisa huyu anayekuja nyuma yangu, huyu anakuja kufanya kitu kiasi kwamba mimi sijawahi kufanya. Sijui unanielewa? Na hiyo ni ukweli.
Haipingwi hiyo.
Wala haipingwi. Na ndio mfumo wetu wa maisha. Sawa? Kwa hiyo ukiusikiliza mziki wa Harmonize, kuna vitu fulani unavipata na unajua kabisa na unathibitisha kwamba huyu mwanamuziki anaitaka sehemu fulani, aende sehemu fulani. So anataka mpindue mtu hapa? No. So anataka ashindane na mtu hapa Tanzania? No. Harmonize hayo mambo hana. Kwanza huko ameshatoka na amethibitisha hilo na amefunika kila kitu. Umeelewa sijui? Sasa Harmonize kuna sehemu anaitaka. Yaani Harmonize hii albamu inayokuja ndio mtathibitisha kwamba Harmonize kweli kuna sehemu anaitaka. Yaani Harmonize kuna sehemu anaitaka. Eleweni kuna sehemu Harmonize anaitafuta, anaitaka. Eleweni kwamba Harmonize kuna sehemu anaitafuta, na muziki wake ukiusikiliza utajua kweli Harmonize kuna kitu anakitafuta. Umeelewa?
International hiyo.
Lakini ukisikiliza hizo nyimbo ambazo sasa wewe unaniambia kwamba wasanii fulani ni kweli wanaimba muziki, ni mzuri.
Hao wasanii wengine.
Yes, sio mbaya. Sawa, ni mzuri. Tunacheza. Si nimekuambia mimi Zuchu mtoto wangu anaimba nyimbo zake zote. Si huyu hapa. Umeelewa? Anaimba nyimbo zote za Zuchu. Si ndio? Lakini sio msanii mbaya. Sawa? Lakini ni msanii ambaye kuna linki zake yupo. Sawa? Harmonize ni msanii wa tofauti kabisa Tanzania. Harmonize ni msanii kama vile anaishi Kenya. Harmonize ni msanii fulani kama vile anaishi Nigeria. Harmonize ni msanii fulani hivi kama anaishi nchi moja hivi inaitwa Bulugu nini sijui nimesahau.
Buenos Aires.
Yes. Mwenyewe sijui sehemu kama hizo. Kama unakumbuka nyuma, nikurudishe nyuma kidogo. Kulikuwa na kizazi, achana kizazi cha Diamond, achana kizazi cha Harmonize, achana kizazi cha Alikiba kile kipindi ndo Alikiba anaanza muziki anakuja na shine shine. Mr Blue. Hebu Mr Blue yule tunamjua sisi. Sawa? Hivi yule Mr Blue kipindi kile wewe uliamini kabisa huyu ni Mtanzania? Lazima tuongee ukweli.
Paisa huyo.
Yes. Paisa busy. Unaona kabisa kuanzia swaga, pigo zake, jinsi alivyo, pointi zake, anavyoongea, muziki yake unajua kabisa huyu kama Bow Wow. Ndio ambaye alikuwa role wake kama mjue. Yule Marekani yule. Ukimwangalia yule na Mr Blue pigo zake zilikuwa zile. Watanzania tukasema, yani ilifika kipindi tukasema Watanzania Mr Blue hatakiwi kuishi Tanzania. Swaga, mapigo, tunasema Mnyamwezi fulani, tunasema mlele, unajua zile. Kwa hiyo maisha ndio yanakuwa hivyo. Sasa hivi ndio Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye watu wengi sana huko Ulaya hawajui kama anaishi Tanzania. Wanajua kwa sababu tu pale nembo ile pale. Lakini watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa anaishi Nigeria au South Africa au hasa Nigeria ndio wanajua wengi sana. Sweden wengi sana Harmonize wanajua kabisa anaishi wapi Nigeria, Sweden. Lakini hiyo ni yote hiyo nyota na upepo wa kufanya kitu mpaka watu wakakuamini mpaka wakakulinganisha na kitu fulani. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anaitafuta international. Harmonize ambaye ni msanii anatafuta kimataifa. Harmonize anataka akae na watu ambao nyinyi hamjawahi kuwaona. Kama yani Harmonize anataka zile linki za kina Davido, linki za kina Wizzy, linki za kina Lema, Noah, hebu achana Lema, Lema wajuzi. Linki za kina nani? Akina Burna Boy, sawa? Sio, unaelewa? Yaani hawe na pesa ambayo anaweza kufanya collab na mtu yeyote akimtaka duniani. Anataka awe na pesa ambayo akiongea mimi nina pesa, mnaamini mimi nina pesa. Sawa bana? Anataka kufanya, yani hizo ndo ndoto zake nyinyi. Harmonize ana ndoto zile pale mnazoziona pale Konde Village pale. Yale Harmonize kwake anaona uchafu tu. Mimi nawaambieni hivyo siri leo. Harmonize pale Konde Village kwake pale imeshaniambia, anambia dogo. Mimi naambia usiniambie. Mimi nakuelewa wewe kuliko hata unaniambia mimi. Naambia bro usiniambie chochote. Mimi ninavyokuchanganua wewe, ninavyokutafuna, ninavyokugawagawa, yani wewe wala yani usiniambie chochote. Najua wewe unawaza nini.
Sawa.
Wewe hutaki kuwaza hata kuishi TZ akili yako ninavyojua mimi. Hutaki kuwaza hata wewe. Ndoto ya Harmonize kubwa nyewe. Nyinyi ndoto ya Harmonize sio wasanii wenu hawa. Wakipata magari kidogo no. Hataki hayo mambo sasa hivi. Chukua hii. Chukueni hii. Harmonize ni msanii ambaye Kuna kitu anakitafuta ambacho kikija, yani akija kukipata, oya nyie na ndo anakoenda huko. Bado selusi tu. Kashamaliza kila kitu hapa. Sio hapa tu. Afrika Mashariki yote na kati. Hamna mtu yoyote anayemweza kimuziki Harmonize. Hamna mtu yoyote anayemweza kiuandishi, yani peni na karatasi, mtu akatulia hivi muuni akawa anachora hivi. Hamna kitizia, hamna. Ndio maana nimekuambia hivi, toka Harmonize aondoke pale, hamna tuzo. Hatujaona ile ukali ukali wa Harmonize, mara yuko South Africa na Davido, mara yuko huku. Wewe unamjua Diamond wa Harmonize kwa kipindi kile wewe? Alikuwa anachachuka daily. Yule sasa hivi kapoa. Anamwaza Harmonize. Wewe vipi wewe? Tulia hivyo hivyo babu. Ndoto za Harmonize kubwa nyinyi. Sawa?
Tayari. Kwisha.